This program has been rated PG. Parental guidance is advised.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji, karibu tena ndani ya kipindi hiki Dira ya Mwanamke, ikiwa ni siku nyingine, siku yenye neema, alhamdulillah. Kila unapoinuka asubuhi ukajikuta ni mwingi wa afya na vile vile kuweza kuona siku nyingine inakuwa ni shukurani kubwa, kwani wapo ambao hawajaweza kuinuka mpaka sasa, ama pengine wapo kwenye vitanda wanaugua maradhi mbalimbali. Inshallah Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuweza kuinuka ndani ya maradhi haya na wakawa wazima kama ilivyo kawaida ya kibinadamu. Naitwa Rahma Swale, karibu sana ndani ya kipindi hiki, ikiwa ni kupitia idhaa yako ya nguvu Horizon TV, kurunzi ya taifa. Ndani ya studio tayari nipo naye Sheikh Juma Amir ambaye ni naibu imamu ndani ya msikiti Jamia jijini Nairobi. Sifa 26 za Nana Aisha ndiyo mada tuliokuwa nayo na tungali nayo kuweza kufahamisha, kuelimishwa juu ya swala hili. Karibu Sheikh.
Shukran. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa alaina ma'ahum wa ala jami'i almuslimin ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Furaha nyingine tena alhamdulillah kukutana nanyi katika kipindi chenu kipenzi, Dira ya Mwanamke. Tuko katika mazungumzo ya nyaraka hizi za sasa juu ya nyumba ya mke mkubwa katika wanawake wa ulimwengu huu, Mwana Aisha bint Abubakar Siddiq. Tuko katika kueleza sifa zake. Tumemleta Mwana Aisha kwanza, kabla watu hawajakuja katika sifa zake wamjue alianzaje.
Naam.
Ameanza Mwana Aisha, tumemwona alipotoka. Tutajaribu kusema kwa mukhtasari, mambo ni mapana na ni mengi, lakini yale ya kufika haraka haraka kwa watazamaji wetu haswa watoto wa kike waweze kujifundisha umakini. Mwana Aisha akaguria nyumba ndogo, pamoja na yote yaliokuweko, maisha yalikuwa na share yeye na wenzake.
Naam.
Maisha yalikuwa Mtume ndio ajenga mji wa Madina, ndio ajenga Waislamu na nyoyo njema, si kupapia mali, si kupapia vitu, twapapia utu na ubinadamu. Mwana Aisha akakaa katika nyumba ndogo, tuelewana vizuri. Fanicha yake ukisikia ikitajwa, godoro lake lilikuwa la yale ni hino ya mtende yale ndifu zile, ndifu ndifu zile, tuelewana.
Makapi ndifu,
Lakini nyumba iliyobarikiwa, nyumba iliyokuwa na furaha, nyumba iliyokuwa maladh, mashukio ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allah.
Unaambiwa pamoja na yote Mtume sallallahu alayhi wasallam ali to bed. Tuelewana vizuri. Hii ni kuonesha kukinai kwako kwa kongoweo la mke wako. Alikuwa akijitahidi baada isha akishatoa salamu, unless kuna jambo muhimu, kuna jambo lataka kushughulikiwa la usiku, maybe amani, mkutano hivi, lakini hakuwa akipanga mikutano ya usiku Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lazima nikabili.
Ikifika wakati wake, ikiwa alasiri yake amekuwa Madina akiwazungukia wanawake wake, tuenda vizuri, awazungukie, ajue dharura zao, ajue haja zao, ajue lao, pamoja na kwamba yeye atalala nyumba fulani, lakini je, kama kumetokea dharura kwa nyumba hii, ambayo yeye haijui.
Naam.
Kwa hivyo akizunguka akajua. Kisha katika jambo zuri alilokuwa akifanya, wakikutanika ikiwa nafasi iko, wakikutanika magharibi isha ile, wakala chakula pamoja yeye na wake zake.
Mhm. Naam.
Tuenda vizuri. Hakuwa amekaa na wake zake kutoa hutuba. Tuelewana vizuri. Ukisikia mtu siku hizi ataka kwenda kukaa na mke wake, mke aogopa, haya hutuba zaja leo, hutuba zaja leo, sijui tumfanyaje, sijui tumfanyaje.
Mhm.
Mshaelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakusanya wake zake, mzaha iwafanya, mashauri yafanywa, mabadiliko ya mambo yatageuzwa yakibidi kugeuzwa, kwa mfano.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na akikaa wakati mrefu sana kusikiza maneno ya wake zake, huyu ataka hiki, huyu amesema hiki, huyu ataka mfanyikazi, huyu atakasaidiwa, huyu ataka hivi. Mtume hakukaripia mtu, atakaa asikiza kwa makini, liwezalo kufanywa atachukua hatua haraka iwezekanavyo. Ikiwa haikuwezekana kufanya, Mtume atachukua hatua zifaazo. Aulizwa mwana Aisha,
Mm.
kwa sababu Aisha hana fikra mbili, tofauti na wake wengine wa Mtume.
Mhm.
Hafsa alikuwa na mume kabla ya Mtume, tuenda vizuri. Safia alikuwa na mume kabla ya Mtume.
Mm.
Ummu Salama alikuwa na mume kabla ya Mtume.
Mhm.
Ummu Habiba alikuwa na mume kabla ya Mtume.
Mhm.
Ukimchukua yule Juwairia alikuwa na mume kabla ya Mtume. Kwaweza kuja fikra mbili, sawa. Mwana Aisha mume ni Mtume, amjua yeye, hakujua mume mwingine. Tufahamika vizuri.
Hatoweza kulinganisha.
Hataweza kulinganisha mwana Aisha akizileta habari moja kwa moja sana, akiulizwa yeye
Mhm. Kuhusu nini?
mambo kadha wa kadha.
Mhm.
Aisha, huyu Mtume huku nje sisi tunaye, twamjua, twasafiri naye, twenda jihadi naye, twenda safari naye, twenda mikutano naye, twenda suluhu naye, twenda mazishi naye, twaswali jamaa naye na kadhalika na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Hebu tueleze Aisha, huyu Mtume huku ndani ya nyumba akishafunga ile curtains, akishafunga ile pazia afanyaje? Tuelewana vizuri.
Mhm.
Kuna waume ni kisa kirefu, lakini kuna tabia ya waume ni masimba huku nje, wacheka huku nje, wafurahisha huku nje, wakitaja habari ya boli walivyoshinda timu yao, walivyofanyaje, za kuchukua wakati mrefu.
Mm. Mm.
Akiingia ndani ya nyumba yake ni bubwi, hasemi tena.
Mhm.
Tuelewana vizuri?
Mhm.
Mpaka amewafundisha watoto wake kwamba huyo baba yuaja, baba yuaja, maana yake kila mmoja atafute kona yake angie. Ikiwa mwazungumza hakuna tena kuzungumza, ikiwa mwasema hakuna tena.
Kusema.
Sasa huku ndani Mtume afanyaje?
Mhm.
Tuenda vizuri?
Mhm.
Mwanaisha ambia si vile mnavyofikiria kwa kidunia ya kisasa, si mtu tu akungia juice yangu iko wapi? Yoga tumeweka, sijui nini mmefanya. Anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anauliza kitu gani hamjaweza kufanya? Nyama imekatwa?
Mm.
Hatuja kwa sababu tulikuwa tunakwenda kuni hivi. Nipe mimi nkate. Kumefagiliwa.
Mhm.
Wakiona pahali kwamba watu wako busy, weza kufika mke wako maskini hakukataa kufanya kazi zote, lakini ukiangalia mix iliyoko ya jikoni, ya sitting room, ya bedroom, ya hivi, kuna hili kuna yale mambo, ni mwanadamu yule.
Naam.
Tuenda vizuri.
Mhm.
Mtume wa sallam akichagua jambo la kusaidia, akafagia nyumba, akaangalia ni kiatu gani kimekatika akashona, akaangalia ni dharura gani, ni nguo gani ataka akaitengeza.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa Mtume wetu alikuwa mtu tofauti na waume wengi walivyo.
Mm.
Asema michezo mitatu ni katika haki. Michezo imeitwa michezo, lakini mitatu ni haki au minne. Lakini katika michezo hii minne ametaja vitu kulenga shabaha, kujifundisha watu. Ni mchezo, lakini ni haki. Itatokea siku moja kwamba shabaha ni lazima tujue, usiambiwe piga kule ukapiga huku. Tuelewana vizuri? Akataja shabaha, akataja kumfundisha farasi, siku zile ndio silaha kubwa, waladiyati dhabha falmuriyati qadha, wale farasi ambao wanakwenda ku attack katika vita, wanaotaka kuwa pengine mnakimbilia mbio mpaka farasi atoe moto kwa to zake akikanyaga mawe kwa spidi. Ameliadmire Mwenyezi Mungu lile, amelisifu katika Qur'ani yake, ambapo ni mmoja katika mchezo wa Kiislamu. Farasi sasa wamewekewa watu wa kula wa kugamble na kufanyaje kufanyaje, haikuwa hivyo. Kisha Mtume akataja na jambo jingine, lakini aliloanza kwanza ni mtu kucheza cheza na mke wake. Mtume aliamrisha watu kuwa romantic katika majumba yao. Sio kwamba wewe watoka ni mwalimu wa skuli huko ulikotoka, ungie na choki nyumbani tena ndio ukatafute cha kufanya. Kuwa nyumbani kwako na mke wako, fanya naye mzaha, mwambie maneno ya kufurahisha, mwambie yale ambayo yatakuwa yamekuwa ni ya kuzidisha tangamano lenu na kadhalika. Tuenda vizuri.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam
Assalamu alaikum.
akija katika chakula, kwanza unaambiwa alikuwa akiingia ndani ya nyumba, jambo la kwanza ni kupiga mswaki, kwa sababu ya kupokea hot kisses za wake zake, ambapo sasa hivi labuda mke akimrukia mumewe kwamba labuda ataka ana episode aliziona akaona mmaiko wa kisi kule akatamani, akimgusa mumewe atakuwa la haula, na kwamba shetani wewe ungepatapi haya na kufanyaje na kufanyaje. Tuendelea vizuri. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia bathroom na mke wake, sikuingia tu kimya kimya, na mchezo wa kusumbuana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wasikia mwana Aisha kwambia tunashindana maji. Muhammad, niachie maji, niachie maji, kwa sababu maji yamewekwa kusudi. Ilikuwa kila mmoja anaweza kuingia na bakuli lake kama tungeavyo. Shaelewa? Lakini wanachukua maji katika chombo kimoja kuhusu, kwa hivyo wakiingia wana uhusiano, ni mawasiliano yale rahisi yanakusaidia kujua tabu za mwenzako, kujua dhiki za mwenzako katika mzaha ule, katika kazi zile.
Naam.
Itaondoa mawazo mabaya, itaondoa chuki ulizokuwa nazo, itaondoa majonzi ulioshinda nayo. Inasaidia kwa ungi sana. Mtume amekuja sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba, Aisha, nipe maji ya kunywa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mwana Aisha anainuka kwenda kuteka maji. Tusikizana vizuri? Anayeleta kwa Mtume maji.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akija kialeta maji kwa Mtume, Mtume anamwambia kwanza kunywa wewe. Ya Rasulullah, unataka maji ni wewe, mimi sina kiu. Kunywa Aisha maji. Mwana Aisha anakunywa maji, anaanza ile kupiga ile tama.
Tano.
Kisha anamnyoshea maji mumewe. Akimnyoshea maji mumewe, Mtume anapokea kile kikombe anakizungusha. Maanake ukimpa mtu opposite, ikiwa wewe ulipiga tama huku, itakuwa ile opposite uipelekayo ndio itakayokuwa ilikuwa haikuguswa. Mtume akakichukua kikombe akakizungusha pahali ambapo lips za mwana Aisha zilikunwea maji, akanywa pale. Basi hata kama ana hasira huyo, hata akakasirika, ukimfukuza hendi kwao, atafanyiwa hivyo na babake, mjombake, mamake.
Mm-mm. La.
Kwa hivyo unaona kwamba mtu anaikuta nyumba ile fahari ya vyombo na matelevision na kwamba tuna room A na B na flat na TV A na TV, huondoka ile.
Kupewa kikombe cha maji mume wako akafanya Mswahili uangalie atakayokupata.
Nini nilikuwa naja hapo, fanya Mswahili angalau utakavyofanywa sasa.
Panipa makombo.
Apart from kupeana makombo Sheikh, kuna turudi nyuma kidogo, swala zima la kuwa ni mtu wa mbwembwe za kimapenzi kwa mwenzako. Nimekuwa katika kongamano hivi majuzi, nilikuwa ni mkusanyiko wa wanawake kuhusiana na swala zima la kunogesha ndoa zetu. Na katika maswali mengi yaliyoulizwa Sheikh, ni wanawake wananung'unika, wanalalamika kwamba hata wakijaribu baada ya vikao kama vile vyenye kuelimisha, waseme leo naenda mimi nifanye jambo, mtu anakuambia anamwonea haya mume, na hata akijaribu kumuonesha romance in any way yuasukumwa hivi. Sasa tuna shida gani sisi? Ni wanawake wenye shida? Ni wanaume wenye shida? Ama sote hatuelewi ndoa zetu zafaa ziwe na mapenzi kwa namna gani?
Kuna mambo mengi yanachangia. Upungufu wa ilmu ni moja, tuelewana vizuri. Na nderemo za kupendana hakuna majumbani. Yuko tu ni mtu ni mke na mume. Sema katika vitu ambavyo wanavyuoni wa mipango ya ndoa wamevikataa visiweko, kusiwe na routine moja tu iliyozoelewa hivi, tukiingia kwa chakula twala twalala, au twangia twaweka chakula twala, mume ana laptop yake na mwanamke naye ana episode zake. Hatwendi hivyo. Uhusiano na mawasiliano katika mambo ya ndoa yataka likumbushwe kila wakati, kila wakati kuwe na jambo ya kutukumbusha. Mtume katika hadithi yake sahihi anasema michezo mitatu ni katika haki. Mtume akisema ni haki, manake ni dini. Tuelewana vizuri. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza yeye.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume na kazi nyingi, Mtume na shughuli nyingi, Mtume ana majeshi, kiongozi yeye ni imam, watu wanasilimu, fitna zilizoko katika dini, akapata nafasi ya kumfanyia dhihaka mke wake. Mtume anaingia ndani ya nyumba ya mwana Aisha,
Naam.
akifungua mlango hivi akaona kuna vijitoto vya vile vya bandia vya, hakumpuza, akamfuata. Nini Aisha? Hawa watoto wangu. Hivyo hivyo, si umri ulikuwa mdogo. Amwambia Mtume, shuka tu unifuate huku, mimi huko sifiki. Shuka ya Rasulullah, tuonane huku niliko mimi. Mtume anakwenda anakaa. Ehe, huyu ni nani? Huyu ni fulani, na majina ataje mwana Aisha. Naye Rasulullah, haya mambo ya mimi na watoto. Mwana Aisha akakaa akamweleza. Siku moja amemchekesha Mtume sana. Na huyu ni nani? Ambia huyu ni farasi wa Nabii Sulemani. Mbona ana mabawa katika mapaja ya nyuma? Ndivyo farasi wa Nabii Sulemani alivyokuwa. Aisha, Nabii Sulemani uliona na wapi uko na farasi wake? You know, vitu kama hivyo. Sasa Mtume akapata kucheka, zarekodiwa zile. Mtume kwa kisa hiki cha Aisha alicheka mathalan mpaka majego yake yakaonekana.
Magego yake yakaonekana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati wote uso wake ni wa furaha, unless kuna maudhiko yamekuja, hakuna namna. Tuelewana vizuri? Katika kula maida yake ni hiyo hali peke yake. Mtume Muhammad anakula na wake zake, anakula na mke wake. Ikiwa itakuwa nyumba moja moja huko, ndio twenda vizuri.
Naam.
Wacha kula, miujiza iliyoko katika kula. Mtume anakula na mke wake, anapata kuna nyama Aisha yuwaitafuna, pengine anashika mfupa hivi yuwaula, yuwafanyaje? Amwambia nipa mimi. Ya Rasulullah, mfupa nipa Aisha. Mtume achukue mfupa wa mwana Aisha afuatilie zile sehemu zilizongia ulimi wa mwana Aisha, Mtume awe yuwalia pale. Ungefanyiwa wewe ungekosa fahamu katika maisha haya.
Haya, yaambiwa mapenzi ni kunogeshana.
Tuelewana vizuri?
Mtazamaji, tunarudi katika awamu yetu ya pili na kusihi ubaki nasi.